Kama nimeelewa vibaya anasema Allah Taala katika Qur'ani anasema mtu yote ameishi hapa duniani kipofu, siku ya Mungu anafufua kipofu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa vipi watu leo wako kipofu siku ya wataelewa kama hivi?
Mm. Mm.
Sauti ilikuwa inakatika sana.
Ndio.
Alhamdulillah, kama ni shambulisho ilikuwa swali yake hivi, ama nimeelewa hivi mimi, ilikuwa sauti ilikuwa sio clear.
Ndio. Mm.
Aya ya Qur'ani anakusudia Allah Taala, man kana fi hadhihi a'ma, mtu yote duniani hapa ni kipofu, yaum alqiyama Allah atafufua kipofu. Hii aya inakusudia kipofu ya imani, moyo. Mtu haoni haki, haoni dini Uislamu, hataki kusilimu, hataki kuamini, huyu kipofu.
Mm.
Lakini sio kipofu ya macho ambayo yuko kichwani.
Mm. Ndio.
Maana Qur'an ameweka wazi, asema fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Mungu anasema kipofu wa kweli sio kipofu ambaye mtu kipofu macho yake.
Mm.
Hii kipofu wa kweli mtu ambaye apata kipofu katika moyo yake, yani hataki kujua haki, sio macho yake, katika moyo.
Moyo wake. So sio macho yake, ni moyo wake. Mm.
Sasa hapa anakusudia Allah Taala, mtu ameishi duniani ikuwa kipofu imani yake, yani macho ya moyo haoni haki na hataki kuamini, shaona kweli lakini hataki kuamini na yuko tayari kuamini au kujua haki.
Mm. Mm. Mm.
Huyu Mungu anasema ni kipofu, na siku kiyama itatoka kipofu. Lakini sio hao Waislamu ambaye umeamini Allah kama mtihani kipofu, sio maana yake siku kiyama wataona hao, Allah hajakusudia. Naam.
Asante sana.